Harakati za Bongo.
Bwana fresh man.
Kama kaa.
Fresh.
Naona leo umepiga full black.
Yeah, mwanangu, yeah.
Black on black.
Black on black kwa sababu ni siku kweli ya black. So unajua ya tumempoteza Pancho, so siku nzuri, haiwezi kuwa siku nzuri ukavaa eti white au ukavaa red au unaonekana mchawi nini. Lakini hii inamaanisha kabisa. Yeah.
Leo ulituahidi utatoa ngoma 4. Alafu tumeona kimya. Tatizo nini?
Kama ulivyoniuliza nimevaa black. Nadhani hiyo inaweza ikawa ndo chanzo kikubwa sana cha mimi kutokuachia nyimbo zangu nne. Kwa sababu tumepatwa na msiba, na ukizingatia huu ni msiba wa mtu ambaye mimi nafahamiana naye, so labda eti labda ni producer tu ambaye labda nasikiaga kuna Pancho Latino, labda tujai kumeet au nini. Ni mtu ambaye tushai kumeet, na hata kuna kazi yangu mimi nimefanya na AY, nimefanya pale Wanene, lakini wa mastering imefanyikia beats ambayo kafanya Pancho na Amibi. Pia kuna nyimbo nyingi ambazo nilikuwa nimefanya hata collaboration, ikiwemo nyimbo ya Moni, My Best, nishai kushiriki ambazo yeye ndo ka produce. Pia tulikuwa tuna plan ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari tulikuwa tuna ukaribu. Yeah, afu pia ni mtu ambaye ni brother ambaye yani ujue una enjoy, yani hata ukikaa naye yani una enjoy moment. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye yuko anaangalia, yuko focused sana.
Okay. Hii ngoma na AY ambayo unasema ameigusa Pancho pamoja na Hamibi imeshatoka au?
Ah, no, hapana, haijatoka. Yeah, haijatoka. Nilikuwa na plan ya kuitoa mwakani. Yenyewe ndio itageuza mwaka.
Hii Pancho kuondoka haiwezi kuwa sababu ya wewe kuitoa kama kumwenzi.
Hapana, sidhani kama itakuwa ni sahihi kwa time hii kuutoa. Kwa sababu tayari ilikuwa ni nyimbo ambayo ina plan zake. Japokuwa tayari nashukuru Mungu na mkono wake, you know. Japokuwa huwezi kufurahi wala sio kitu cha kushukuru ujue kuondokewa na mtu na mtu kuondoka. Kwa hiyo lakini tayari na tattoo yake ujue, yani na nyimbo yangu hata nikienda sehemu na nani producer wa nyimbo katika watu walioshiriki kuongoza hiyo nyimbo, na yeye lazima jina lake lipo. So tayari na tattoo yake. You know, yeah.
Kwa ile kukutana na Pancho, umefanya naye kazi, leo ameondoka, kuna moment gani ambayo ameiacha kwako na utaendelea kuikumbuka?
Ni moment ambayo ni jamaa ambaye alikuwa anaangalia sana future, angalii leo. Yaani Pancho ni mtu ambaye alikuwa na mipango ya mbele, ana plani za mbele. Sometimes ukikaa naye kwambia, da Baraka, usi give up mwanangu. Wewe muda ambao labda watu wanakubania au unabaniwa au unanyimwa nafasi au mtu kakufanyia kitu kibaya, hiyo time sasa hiyo hasira chukua, nenda studio fanya ngoma kali. Hiyo nyimbo kesho kutwa itakuja kumdhalilisha huyo mtu alikuwa anakufanyia mabaya. Au kazi yako unaoiandaa kipindi ambacho watu wanakutenda ubaya itakuja ni unajiandaa kuja kumdhalilisha shetani baadaye. So ni mtu ambaye alikuwa anaangalia future plan. Alikuwa sio mtu anaangalia leo au vitu vya leo tu ambavyo unaweza ukatumia vikaisha. Na future ujue sasa ndio future, niko na familia, niko na watoto. Kwa sababu nitakuwa nishakomaa, nimeshakuwa, nimeoa na mke. Kwa sababu unajua ni bora bro future yako iwe nzuri kuliko leo. Kwa sababu future ujue ndio mwisho wako. Bora mwisho uwe mzuri, bora mwanzo uwe mbaya lakini mwisho mzuri. Kwa mwisho mzuri afu au kuliko mwanzo mzuri afu mwisho mbaya. Utajuta. Yeah.
Harakati za Bongo.